Ninyi ndio mnatusababishia laana ya CCM. Uongo au kweli jamani? Ndugu zangu askari, ninyi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zake. Mmekula kiapo cha kulinda raia na kura zake. Mnaposhiriki wizi wa kura, mnakwenda kinyume na kiapo chenu. Hamtauona ufalme wa mbinguni. Nendeni mkatubu, mkaombe msamaha kwa Mungu wetu, ili siku nyingine msirudie tena, muweze kuona ufalme wa mbinguni. Tunawapenda sana. Ninyi mnafikiri CCM bila polisi wanashinda? Hawa wanatupiga, yani tunajiandaa kwa uchaguzi na askari wanaandaliwa kutupiga. Askari, tuachieni tumalize hii kesi na Mungu wetu. Tumalizane na CCM, msiwalinde wezi hawa wa kura. Ni hivi, niwaulize watu wangapi? Mara ya mwisho viongozi wa serikali ya mtaa wameita kikao cha serikali ya mtaa cha wananchi, wakasoma mapato na matumizi ya serikali. Ni lini imefanyika? Tangu mwaka 2019 chini ya Magufuli, ambaye aliamua vijiji vyote viongozwe na CCM na mitaa yote. Sijui kama kuna mahali kokote wamesoma mapato na matumizi ya serikali. Rais anajua, hachukui hatua. Makamu wa rais anajua, hachukui hatua. Waziri mkuu anajua, mawaziri wanajua, wabunge wanajua, halmashauri wanajua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanajua kabisa wenye viti wa vijiji wa CCM hawasomi mapato na matumizi ya serikali. Wamekaa kimya kwa sababu ni kesi ya mwizi kumzuia mwizi mwingine. Askari, mmetuletea balaa kwenye nchi yetu. Angalia taifa hili linataabika kwa sababu tuna viongozi wenye hulka ya kusogeza na kuiba. Ndugu yangu, mwizi wa kuku unamwita mwizi, si ndio? Mwizi wa fedha ni mwizi wa nini? Mwizi wa fedha ni nani? Si mwizi. Mwizi wa nguo si mwizi. Mwizi wa kura ni nani? Sasa tunaongozwa na genge la wezi wa kura. Yaani ni sawasawa na mkamata panya, ukoo wa panya. Ukoo wa panya, mtoto wa panya ana ndevu, mwizi tu. Yaani panya akizaa katoto tu kanaanza kuiba moja kwa moja. Akiwa mama, mama panya ni mwizi, baba panya ni mwizi, babu panya ni mharibifu, wote ni waharibifu. Sasa tumejaza mapanya kwenye rasilimali za nchi yetu, tunaibiwa, tunashangaa, tunaibiwa. Tunashangaa nini? Ukisoma